Rich Mavoko na Chino Kid wamekuwa na ukaribu fulani hivi, wanafanya kazi kwa ukaribu sana. Inawezekana watu wengi hawajaelewa ni kwa nini Rich Mavoko na Chino Kid wana ukaribu sana. Kwanza nataka niwaeleze kitu kimoja. Kipindi ambacho Rich Mavoko anajulikana, Chino alikuwa ni dansa na katika madansa wadogo ambao walikuwa hawajulikani. Chino ametoka kwenye mazingira magumu sana. Kipindi ambacho Rich Mavoko tayari alishajipata before kujiunga na WCB, Rich Mavoko akamchukua Chino kutoka nyumbani kwao akawe kama dansa wake. Kwa hiyo Chino alikuwa anaishi kwa Rich Mavoko kipindi hicho. Kwenye hustling wakapambana, wakatafuta na vile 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 ndo akaja Marioo. Marioo akaja ndipo akawa anafanya kazi na Chino pia. Baadhi ya ngoma ambazo Marioo pia alifanya naye Chino ni ngoma za kwanza kabisa zile, Ananina, ngoma tofauti tofauti. Ndio pale ambapo sisi tukaanza kumuona Chino, dansa wa Marioo. Kipindi hicho bado Chino hakuwa mkubwa, lakini ukubwa wake ulitokana na ngoma ya, kama unakumbuka ngoma ya Marioo inaitwa Mama Amina ile ambayo yule dada South Africa ndo aliimba kile kipande alisema Chino Wanaman, Chino Wanaman, ndo neno Chino likaanzia pale. And then Chino akaja akaanza kufanya mziki kama dancer, yani akawa na play beat and then kuna mtu anaimba lakini yeye anaidance, anafanya dance video. Na hizo tumeona kwenye wapo wasanii wengi ambao tofauti na Tanzania, wako wasanii wengi ambao wako nje ya Tanzania wanafanya hizo issue. So kuanzia pale ndipo tukaanza kumjua Chino anafanya kazi na DJs na vitu kama hivyo. And then Chino akaja akaanza kutoa ngoma yake kwanza. Ngoma akafanya nyingi, lakini ngoma ambayo ilikuja kuhit, ngoma hii ya alifanya na S2kizzy ambayo Gibela. Gibela ilikuwa na maswali mengi kwamba S2kizzy ameimba ki South Africa, na in short ni kwamba S2kizzy hakuimba ki South Africa. Ni namna ambavyo tu kwenye utunzi kuna kitu kinaitwa melody compose. Kwa hiyo kama melody compose, nikiwa namaanisha S2kizzy alikuwa anaingiza uchafu kwenye beat kama freestyle ili aje kuingiza maneno kwenye hiyo ngoma. So baada ya hapo kuona kwamba uchafu umekaa vizuri, ndipo ikatokea kile ambacho umekiona. So kuanzia pale ngoma Gibela ikaja kuwa moja kati ya ngoma pendwa sana, ngoma nzuri, ikampeleka mjini sana Chino. Na kuanzia hapo ndipo Chino akatoa ngoma nyingine, Mungu Baba na vitu kama hivyo, ngoma zikawa nyingi sana. Na kama unakumbuka mwaka jana Chino alichukua tuzo ya dansa bora Tanzania wa kiume, na hiyo imekuwa ni kama ticket ya kuwaaminisha Watanzania kwamba Chino ni moja kati ya madansa wakali sana. Lakini ukiachana na hivyo, ile gang yake ya Chino Wanaman ambayo Chino yeye mwenyewe ameitengeneza, washikaji zake wanne, Papi Wanaman na wenzake wengine, wamekuwa wakifanya vizuri, na hiyo imepelekea mpaka Chino kutengeneza group kubwa la Chino Wanaman, Dogo Noma na watu wengine ambao wakiwaona wanajua kudance na vitu kama hivyo. Na sasa hivi imeonekana dance pia imekuwa inalipa kulingana na kile ambacho sasa hivi kinaendelea. So in short ni kwamba baada ya kutoka pale tunajua kwamba Rich Mavoko alienda WCB. Kuna muda alikuwa kama amenyamaza, akaenda WCB akasajiliwa, wakafanya kazi, baadhi ya kazi ambazo tunazijua ambazo amefanya akiwa WCB. And then kukatokea sintofahamu kati ya Rich Mavoko na usimamizi ama uongozi wa WCB, vuta ni kuvute mahakamani na mambo ya malipo na vitu kama hivyo, mpaka YouTube channel yake ya YouTube ya kwanza kabisa ya Rich Mavoko ikawa imezuiliwa kwa sababu kuna pesa inabidi alipe. So Rich Mavoko ikamchukua muda mrefu kukaa kimya, almost kama mwaka mzima. And watu wakawa wanajiuliza Rich Mavoko yuko wapi, kwa sababu kipindi hicho ambacho sisi tunamjua Rich Mavoko, Rich Mavoko alikuwa anafanya kazi poa sana. Na kama unakumbuka, Rich Mavoko alikuwa anakuwa ushindani na msanii Diamond. Kipindi hicho cha nyuma, kipindi kile Rich Mavoko anavuma, ndivyo ambavyo Diamond pia alikuwa anavuma. Na ilifika kipindi mpaka watu wakawa wanasema kwamba Diamond na Rich Mavoko ni ukiwaweka hapa watu, kuna watu ambao wanasema Mavoko ni mkali, kuna watu walikuwa wanasema Diamond ni mkali. So kwenda kujiunga WCB, kuna mashabiki wakawa wanamwambia kwamba ndo sehemu ambayo ameenda kupotea, kwa sababu wakiwa wanaamini kwamba pia Rich ana uwezo wa kusimama kama Diamond. So baada ya pale vuta ni kuvute za mahakamani, kuna baadhi ya akaunti ambazo zimezuiliwa mpaka malipo ya kimkataba.
Yalipwe. Na hii tunajua kwenye mikataba ya wasanii kunakuwa kuna mikataba mizito sana. Tumeona baadhi ya wasanii wa Harmonize ambao walitoka kwa Alikiba na kwenda kwa Harmonize, mikataba yao imekuwa ni mikataba migumu sana, mikataba ambayo ukitazama mtu unaambiwa ulipe bilioni 1, kiuhalisia ukitazama kwa hali ya msanii mwenyewe hiyo bilioni 1 hawezi kuifikisha. So na hata ukiangalia malipo na vitu kama hivyo ambavyo pesa ambazo yeye anaziingiza hawezi kufikisha. So imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa wasanii. So Rich Mavoko, sababu ambayo yeye ilimfanya mwaka mzima kuwa kimya ilikuwa ni masuala ya mkataba kati yake na WCB. Tuliamini labda ile kesi iliisha, si ndio? Lakini mwisho wa siku kesi haikuisha na ikabidi kuna baadhi ya akaunti aziache atumie akaunti nyingine ili aende kufanya muziki, kwa sababu zile akaunti zipo kwenye usimamizi na hawezi kuzitumia. So kuanzia hapo Rich Mavoko akarudi mjini akafanya baadhi ya ngoma mbili, lakini tunajua bwana Rich Mavoko ukikaa sana chini, ukikaa umenyamaza muda mrefu, watu wanakuwa kama wamekusahau. So Rich Mavoko kwa sababu alishia kufanya kazi na Chino kama mdogo wake kipindi hicho kama dancer, and right now Chino amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wametake headline mjini, anafanya vitu vizuri, watu wana appreciate ngoma za Chino zinakwenda mjini. Tunamjua Chino ni kama mmoja kati ya watu ambao wanafanya amapiano kali, sio kali, ni kali, amapiano kali, na tunajua kile ambacho anakifanya. So kuanzia pale Richie ameamua kujoin na Chino na imekuwa ni rahisi sana kwa sababu Chino ametengeneza kama management yake fulani hivi, kwa sababu tunavyojua Chino alikuwa Bad Nation ya Marioo, lakini sasa hivi Chino Gang watu watatu wamegawanyika. Kuna Papi na wenzake wawili wapo kwa Marioo kama dancers, lakini Chino ana Chino Gang ambayo ya vijana anawatengeneza kama madansa. So Rich Mavoko akaamua kufanya kazi na Chino ambayo imefanya vizuri aina ya mapiano Mwakitale, na ukitazama hiyo ngoma imekwenda vizuri, imefanya poa sana, challenge zimekuwa nyingi TikTok na watu wametokea kuikubali sana. So right now wametoa ngoma nyingine mpya ambayo hiyo ngoma inaitwa Kill Myself na imetoka kama haina hata masaa 24. Ni one of the good song ambayo Mavoko ameitoa. So what kitu gani ambacho mimi natamani kukuambia ni kwamba msupport mtu because you never know nini ambacho kitatokea mbeleni. Chino alikuwa ni dancer wa Rich Mavoko, lakini right now Chino amekuwa ndo kama anamboost Rich Mavoko kwenda mjini, na aina yake ya ngoma ambazo Chino yeye anatengeneza, aina ya piano zimekuja kumtengeneza Rich Mavoko, kwa sababu Rich Mavoko pia ni aina ya msanii ambaye pia ana dance sana. So ngoma ya Kill Myself ni ngoma ambayo ameshirikishwa Chino Kid, ngoma ya Rich Mavoko na inafanya vizuri toka ingie sokoni. So what ambacho tukiangalia, inaenda YouTube kasearch ngoma inaitwa Kill Myself ya Rich Mavoko FT Chino Kid, ngoma kali na video ishatoka pia.